Naitwa Apostle Johannes John. Niwakaribishe kwenye Love Life Academy. Na leo nataka nikufundishe rafiki yangu, upo kwenye ndoa. Leo nataka nizungumzie na nizungumze kwa watu ambao wapo kwenye ndoa, vitu vya msingi ambavyo utaweza kuvifanya vimuwashe mwanaume wako. Nikiwa na maana gani? Vimfanye mwanaume yule halisi ambaye ameumbwa na Mungu na akapewa mamlaka, ina maana aweze kukuthamini, kukupenda, lakini pia vimfanye avutiwe na wewe kupitiliza. Haya mambo 10 yazingatie. Kitu cha kwanza utakachokifanya kiweze kumfanya avutiwe na wewe ni pale unapomiliki jinsia yako. Unapomiliki jinsia yako. Nikiwa na maana gani? Wanawake wengi leo ni wanaume kwenye ndoa. Wanahitaji kuendesha ndoa, wanahitaji kuamuru, wanahitaji wengine hadi wanaenda kwenye mambo ya giza ili kuwafanya wanaume zezeta. Kwa hiyo lazima ufikie ile hatua uweze kumiliki jinsia yako, sauti yako, upole wako, utiifu wako, unyenyekevu wako. Hicho ni kitu kinachomvutia mwanaume azidi kukuthamini. Ndio maana maandiko yanasema kwamba mwanaume ampende na kumheshimu mke wake, lakini mwanamke amtii na kumnyenyekea mume wake. Kwa hiyo ukiweza kuwa ni mke mwenye tabia za kike utavutia, lakini ukiwa ni mwanamke una tabia za kiume hautovutia. Lakini kitu cha pili, unapokuwa na uwezo wa kuanzisha tendo la ndoa. Mpo ndani ya ndoa, lakini kila siku mwanaume yeye ndo anayeanzisha, anaweza afanye kila kitu, wewe upo tu kama gogo. Maisha yoyote ya ndoa yanahitaji investment sawa. Mwanamume na yeye anavutiwa mara moja moja, umwambie sasa na mimi mume wangu leo nakuhitaji. Si kila wakati yeye mwanaume ndo anayepanga, hapana. Ukiwa ni mwanamke wa sampuli hiyo, inaonyesha kwanza ni thamani, ni upendo, lakini pia ni kuvutiana ndani ya ndoa. Lakini kitu cha tatu, unapompata mwanaume wako anavutia, hiyo inapendeza. Unapomfanya mwanaume wako avutie. Sasa mwanaume wako atavutiaje? Lazima uwe tayari kutengeneza mazingira rafiki. Kwa sababu gani? Mwanaume kwenye ndoa yote anatafuta amani, na mwanamke kwenye ndoa yote anatafuta usalama na ulinzi. Sasa mwanaume atavutia pale unapomtengenezea usalama, amini amani. Nikiwa na maana gani? Wanawake wengi wanaongea sana, wanabisha sana, wanalazimisha sana, wanaraumu sana. Hayo yote tunasema ni wapanda farasi wa mawasiliano kwenye ndoa. Hivyo vitu vitakufanya ukose ule upendo, thamani na kile kitu kizuri kutoka kwa mwenzi wako. Kumbuka, ipo siri nyuma ya kutengeneza mume wako avutie. Lazima ukumbuke kuna kubusu, kumbuka kuna kuhug, kuna zawadi, kuna vitu vizuri na maneno mazuri na matamu yatakayoweza kuendelea, lakini pia kutengeneza mazingira rafiki yatakayomfanya avutiwe na wewe tena. Lakini kitu cha nne kitakachomwasha mume wako na kumfanya apagawe na kupenda kupitiliza ndani ya ndoa ni jinsi unavyonusa. Nikiwa na maana gani? Wanawake wengi sana wanatengeneza mazingira yasiyo sawa kwenye maisha yao. Nikiwa na maana gani? Hauogi, haujiweki smart, hauvai nguo za kuvutia. Let's say umeshapata mtoto, unatoa harufu mbaya, haujiweki smart, kitandani hapako sawa, mazingira ya ndani yako sawa, mazingira ya mwili yako sawa, mazingira yoyote yale hayako sawa. Rafiki yangu, nataka nikwambie hivi, unapokuwa hauna harufu nzuri ya kuvutia, si mpaka utumie vipodozi vikali, labda harufu kali, hapana. Hata we mwenyewe ukizingatia ule usafi wako binafsi, ndugu yangu, hiyo inavutia. Lakini ukiwa na harufu mbaya, gari litazima. Mnapoingia kwenye tendo la ndoa, unashangaa mwanaume hakuna, hawezi akatoa gari, hawezi akawasha gari. Sasa hicho ni kitu ambacho kitafanya ndoa ipate changamoto na mwisho wa mwisho kuachika. Lakini pia ukikumbuka kwenye maandiko Malaki 2 nasema Mungu anakataa kuachana.
Lakini kuna vitu unaweza uvifanye visababishe, lakini ukirekebisha, ukajitengeneza, ukaishi kwa hekima, ina maana hicho kitu kitaleta furaha, amani na kumfanya mume wako kila wakati avutiwe na wewe. Lakini kitu cha tano kitakachomwasha mume wako akupende kupitiliza ni aina mbalimbali na tofauti tofauti za kushiriki tendo la ndoa. Si kila wakati ni chumbani, kitandani, hapana. Kuna wakati sebuleni, kuna wakati bafuni, kuna wakati jikoni, kuna wakati nje, sehemu natoka auti. Maisha ya hapa duniani lazima ujue kuna mitindo tofauti tofauti ya kuweza kumfanya mwanandoa wako muweze kuishi maisha ya furaha, kupendana, lakini pia kuvutiana. Kumbuka, unapokula kila siku wali maharage, wewe unahisi utafurahi? Kila siku ubwabwa maharage utafurahi? Kila siku ugali mboga mboga utafurahi? Hapana. Leo unakula baga, kesho unakula kachumbari, kesho kutwa unakula ndizi, kesho kutwa yake samaki, pilau. Hayo yote ni mipango itakayoweza kufanya ile ndoa izidi kuwa moto na ya furaha. Lakini kitu cha sita, lazima uwe tayari kujua namna ya kurekebisha maisha yenu yawe ya furaha. Shauku yako, nikiwa na maana gani? Cheche zozote za mahusiano ya kimapenzi ndani ya ndoa zinawashwa kwa namna ya tofauti. Nikiwa na maana gani? Lazima ujue namna ya kuzungumza na mwenzi wako, kusema naye maneno mazuri matamu. Ndugu yangu, wewe kila wakati ni gaidi, maneno makavu hayavutii hata kidogo. Maisha yoyote ya ndoa yanahitaji uzuri, yanahitaji mvuto, yanahitaji kuzungumza lugha fulani nzuri nyepesi ya kufurahisha. Leo ukiweza kuzungumza hivyo, itakuwa ni cheche ya kuwasha na kumfanya avutiwe na wewe. Lakini kitu cha saba, lazima uvae nguo muda mwingine zake. Nikiwa na maana gani? Wewe ni mume na mke, ndugu yangu, mara nyingi, mara moja moja, chukua ka t-shirt kako kavaa, ka t-shirt kake kavae, chukua ka boxer kake kavae. Hii inafurahisha. Nikiwa na maana gani? Kwa sababu mwanaume na mwanamke wanapokuwa wameoana, hao si wawili tena, bali wamekuwa kitu kimoja. Sisemi nguo uvae utoke nazo nje, kama t-shirt unaweza, lakini si boxer kwamba utatoka nayo nje. Lakini si mwanaume kwamba avae sasa. Hapana. Ila ninachojaribu, kuna nguo zile ambazo mwanamke akivaa haina shida. Nguo nyingi za kike mwanaume akivaa hapana. Lakini mwanaume, nguo za kiume mwanaume anaweza kuvaa, iwe shati, iwe t-shirt, iwe chochote kile, au hata sandals na vitu kama hivyo. Kwa ukiwa unafanya hivyo, hiyo inadumisha umoja, inadumisha mvuto, inadumisha upekee, lakini pia inavutia zaidi na zaidi. Lakini kitu cha nane utakachokifanya unapotupa nguo ya kuvua nguo. Nikiwa na maana gani? Hii inamaanisha nini? Nazungumzia kwamba kuna wakati kwenye maisha yako. Lakini kitu cha tisa kitakachoweza kumvutia mwenzi wako kwenye ndoa ni unapopiga kelele wakati mnashiriki tendo. Si mpaka kwamba kelele iwe kubwa sana, lakini una uwezo wa kuweka manjonjo ambayo yanakuwa si mabaya, lakini isiwe ni kero pia. Lakini mwisho kabisa ni kicheko. Unapokuwa ni mtu wa utani, mtu mwenye kicheko, mwenye tabasamu, hiyo inavutia. Kwa hiyo ninachojaribu kukuambia na nikufundishe ni ishu ya ndani ya ndoa, sio kwenye uchumba, kwa sababu ili uweze kupata mchumba there is no sex before marriage. Lakini tendo la ndoa lazima litendeke ndani ya ndoa, litakaloweza kuvutia na kutengeneza thamani. Hizo njia zitumie, zitakusaidia unapokuwa na mwenzi wako na unahitaji umvutie na kufurahie kupitiliza. Nataka nikukumbushe, tuna vitabu, tuna ushauri ambavyo hutakiwi kuvikosa. Vimewasaidia mamilioni ya watu wengi kujenga mahusiano yao, ndoa zao, hatima zao, na wamekuwa watu wa thamani. Leo ukichukua hatua hiyo, ukatutafuta, ukapata vitabu, ukapata ushauri, hutoteseka tena. Asante sana, be a shining star. Thank you for watching.